Sisi mfumo wetu hivi leo ambao sisi tunao ni mfumo ambao upo kinyume na utaratibu wetu wa dini. Leo mayatima tumewawekea vituo, sehemu za kuwafuga kama vile mbuzi, eh? Vituo tunawaweka kule, halafu twatafuta kwenda kuwasaidia kule. Mtume hakutuambia hivyo. Maana yatima mtu ambaye aliyokosa mlezi, ameondokewa na baba mwangalizi. Mtume akasema, mimi na mwenye kumlea yatima, mchukue umlee, uwe naye, ile nafasi ya baba ndo ukae wewe sasa. Hivi wale watoto 100 kwenye chumba kimoja, baba kweli yule kule ana uwezo wa kuwalea wale watoto 100 kule, wanapewa chakula kama wafungwa. Ndo vile Mtume alivyosema, ndo uangalizi ule. Tena fanya tathmini, nenda siku watembelee mayatima, halafu waangalie vizuri, yani usichukue maelezo ya huyu anayewasimamia, waangalie wale watoto wale, halafu uone hali ambazo walizokuwa nazo, afya zao namna walivyo. Ndo vile Mtume alivyosema vile. Hivi leo mayatima wamekuwa ni soko na biashara ya watu, wanawaweka halafu wao wanapita kuomba misaada, wao ndo kwa lugha ya kileo wanapiga kupitia mayatima. Mayatima ni wa kuwalea, wachukue wewe ukae nafasi ya baba, umhurumie, umtizame, yani umriwazishe mpaka ajikute kana kwamba hajakosa kitu baada ya kuondokewa na baba yake. Lakini pia kama hatuna uwezo wa kumchukua, basi huko huko aliko sisi sote ndo baba wa yule. Yani hana mwenyewe, Allah amekuacha wewe kamtoa yule, mwangalie wewe, sio aende akafugwe kule, sio hivyo. Akafanywe biashara, anauzwa, sio hivyo, sio mradi huyu. Wewe msimamie upate fadhila za yule. Ndio Mtume akasema, mimi na mwenye kumlea yatima nitakuwa naye sambamba ndani ya janna. Mwenye kumwangalia yatima, malezi bora, malezi mazuri, anamhurumia, anamkagua.